Hata mimi moyo unaniuma, lakini sina namna.
Umepata wapi jeuri ya kunipushi mimi?
Kwani mimi kukupenda nitakuwa nilikosea aje?
Kosa langu ni kukupenda wewe.
Naitwa Lingo Macintosh. E bwana, sasa hivi mjini habari ni moja tu.
Naitwa Msisi wa Msisiri. Tumefungua chaneli yetu mpya kabisa.
Naitwa Kitunguu Maji.
Ukitaka kuangalia sinema safi kabisa,
Chaneli yetu mpya kabisa
inaitwa CINEMAFI
Studio, au sio bwana?
Yaani humo ndani kuna vitu vya hatari, kuna movie, kuna comedy, kuna kila kitu.
Hiyo ndio habari ya mjini. Utaona sinema nyingi, sinema za kwetu na sinema hata za Afrika.
Chaneli pendwa, chaneli inaangalia sinema zote.
Karibuni sana wapendwa.
Sababu kwanza inafurahisha, pili inafundisha vitu vizuri,
au sio bwana? Pia usisahau kusubscribe,
comment,
tukushare, utakometisha sana,
au sio bwana? Utaona mambo yangu pale. Jamani, CINEMAFI TV lesene.
Utakuta sinema zetu humo. Karibu sana.
Asante sana. Haya.
Hii ni bomba kabisa.
Karibuni sana wapendwa wangu.
Nawapenda.
Lakini tungekaza chini tukaongelea chini.
Basha, mimi sikai.
Lakini mbona mimi nina kazi hapa nyumbani?
Hey, Basha, usiniambie kwamba una kazi. Kama ni kazi itakuwa ya baadaye sasa Basha. Naomba unikubalie leo nataka nitoke na wewe. Kuna maongezi ambayo nataka tuongee.
Na kazi hapa nyumbani.
Kama nilivyokuambia, nina maongezi na wewe please. Nataka leo nikubalie. Niambie hivyo. Umepata wapi jeuri ya kunipushi mimi? Ndio umefunzwa kwenu hivyo Basha? Naomba umwambie huyu mwanamke. Sawa? Binti.
Unaanzaje kumshika mwanaume usiyemjua? Yaani unakuja kuja tu unafika unamshika ndio nini?
Hey.
Inawezekana hujielewi dada.
Binti. Sikia. Unanifahamu vizuri?
Kwenu wewe nani?
Basha. Mwambie huyu binti kama mimi nani. Asitaki kunichezea sawa? Sikia binti. Mimi ndio mmiliki wa hiki kijiji, mtoto wa mfalme wa kijiji hichi.
Kwa hiyo kama mtoto wa mfalme ndio umeruhusiwa kumshika mtu ovyo ovyo?
Kwa hiyo Kuna kosa gani mimi kumshika Basha?
Kwa hiyo nini? Sitaki umshike sasa.
Kwa lipi?
Sitaki, ndio nimeshamaliza.
Kwa lipi na kuuliza?
Sitaki jamaa, sitaki.
Sasa sikia nikwambie binti, sawa? Kwa kitendo ambacho umenifanyia leo, hutokuja ukae na amani ndani ya kijiji hichi. Sawa? Naomba umwambie huyu binti. Kwa kitendo alichokifanya leo kwangu mimi, hatakuja akae na amani kwenye kijiji.
Tuni. Hivi umefanya nini sasa Tuni? Wewe unajua yule nani yule? Hujui kabisa yule ni mtoto wa mfalme Tuni? Kwa nini unataka kutuletea matatizo hapa kijijini Tuni? Nini umetufanyia Tuni?
Sasa Basha, mimi nimefanya yote kisa nakupenda Basha. Tony! Tony! Hivi umefanyaje lakini?
Unanipenda?
Unajua kama umetuharibia sifa pale nyumbani kwetu? Hivi unajua kama yule ni mtoto wa mfalme?
Yaani sijapendezwa hata na ujio wako nyumbani kwetu, maana umetuharibia sifa. Afu kitu utafahamu, yule mtoto wa mfalme ni mchumba kaka yangu mimi na sio wewe.
Mwanangu kipenzi, mbona unahuzunika?
Mtoto wa mfalme ndo tatizo mama.
Wanakufanya nini mtoto wa mfalme?
Mtoto wa mfalme ananyanyasa mama, kisa babake ni mfalme tu. Yaani ananisumbua mama.
Anakusumbua nini mwanangu?
Nakuomba tu unisaidie mama yangu. Mimi nataka nimuue mtoto wa mfalme mama.
Bado mwanangu, muda wa kuua hujaenea mama.
Mtoto wa mfalme ananyanyasa mama.
Nimekutuma duniani wakutese, wakunyanyase. Vumilia mateso. Muda wa kuua bado hujaenea mwanangu. Na sijakuruhusu uwe sasa hivi.
Amna mama, nakuomba mama yangu, naomba unikubalie nimuue mtoto wa mfalme maana ananisumbua sana mama.
Muda wa kuua bado mwanangu. Kubali kuteswa na walimwengu. Lakini ipo siku nitakwambia ya kuua.
Mama, mimi sitaki mama, mimi nataka nimuue mtoto wa mfalme maana ananiwekea jeuri mama.
Kubali mwanangu, nimekwambia kubali wakuteswe walimwengu.
Mimi siwezi kuvumilia mama.
Mwanangu, vumilia. Walimwengu wakutese na kunyanyasa. Punguza hasira. Punguza hasira mwanangu. Sijakuruhusu. Siku ya kuua ipo. Unasikia mwanangu?
Mtoto ana jeuri sana mama.
Nimekwambia tena wakutese walimwengu. Lakini tatizo, siku moja ipo tu nitakwambia mwanangu, siku ya kulipa kisasi katika kijiji cha Bwaka Ibwana, nitakwambia mwanangu. Punguza hasira. Punguza hasira mwanangu. Naomba ondoka. Ondoka mwanangu. Bwaka Ibwana. Wanataka kunipanda kwenye kichwa. Bwaka Ibwana. Mimi ndio Queen Baza. Nitawaonesha. Nitaonesha ufalme wa Bwaka Ibwana. Nitaonesha. Nitaonesha.
Sasa kakaangu, yaani umeanzaje tu kumleta yule binti hapa na kuruhusu kabisa tuishi naye hapa? Binti mwenyewe hatumjui, hatujui ametoka wapi. Na ukamleta kabisa nyumbani tuishi naye hapa. Kaka yangu yani wewe. Hapana jamani.
Dada, mimi nikwambie tu kitu kimoja kuwa kweli huyo mwanamke hatumjui na wala hatujui nyumbani kwao ni wapi. Na mnavyomwangalia si mwanamke wa kijiji hichi. Lakini niliamua kumsaidia kwa kuwa nilimkuta kwenye hali ambayo si nzuri. Yeye mwenyewe alikuwa anakimbizwa na aliniambia kuwa familia yake yote iliuawa. Maana yeye mwenyewe nilikutana naye kwenye mazingira ambayo si mazuri. Na mimi ndo maana niliamua kumchukua na kuja kumweka hapa nyumbani tuishi naye pamoja. Na ukisema kwamba eti wewe hutaki kuishi naye, unataka aende wapi? Na hapo alipo hana wazazi kabisa na wala hana ndugu katika familia yake. Wote wameuawa. Na pale mwenyewe vile anatafutwa ili aweze kuuawa. Ndio maana niliamua kumsaidia dada yangu. Maana mazingira niliyomkuta nayo sio mazuri. Kwanza hana makao, hana pa kukaa. Sasa nimwache aende wapi?
Ni nani yako kwanza?
Mimi simfahamu.
Kwa mfahamu unamleta tu mtu umfahamu hata ametokea wapi, umemleta tu ili mradi tu aje tu kukaa hapa. Umekuwa Msamaria. Siwezi kuamini hilo. Labda ni mtu wako umetuletea hapa.
Dada, dada. Kumbuka hata babu alisema dada yangu, mgagaa na upo hai ugali kando. Pale ibadilikapo ngoma na hapo ndipo mdundo hubadilika.
Yaani kwa ya babu naye kashatangulia. Ani ya kwetu sasa. Tunahusiana nini na hayo maneno? Mimi sijapenda.
Angekuwa wewe ndio yule mwanamke, kweli ungefurahiwa kusikia wanakuongelea hivyo wewe ambao unatafuta makao pa kukaa?
Haijalishi bwana, mimi sijapenda tu.
Sisi tukaa naye hapa kama ndugu yetu, tuendelee kuishi naye hapa kama ndugu. Kama jinsi ninavyokuita wewe dada, na ndugu jinsi naye naweza nikamuita dada.
Yeah.
Mtihani. Yaani wewe tuletee mtu hata tumjui anatokea wapi, hatujui familia yake, hatujui amepata majanga gani huko mpaka jamani, hadi wewe mwenyewe tu ndio ulimuona kabisa huko.
Dada. Na lazima alikuwa anatafuta hifadhi. Na angekuwa hata na wewe ambao unatafuta hifadhi, labda ungekutana na mwanadamu mwingine ambaye angekusaidia. Na mimi niliamua kumsaidia maana nimeona anahangaika, hana pa kukaa. Na hata nilijaribu kumsihi turudie kule, lakini aliogopa. Ndio chanzo cha mimi kumleta hapa nyumbani na kumstiri hapa.
Mbona mimi siamini? Aka.
Dada,
Familia yake yote.
Ningeomba uniamini dada yangu. Sio kwamba mimi nakudanganya.
Sawa, lakini unajua hata akiishi hapa sitompenda. Kabisa sitompenda.
Okay, basi nimekusikia.
Habari yako? Sijaziandika.
Sasa nakusalimia dada yangu.
Kwa hiyo lazima kusalimiana.
Haya basi, hamna shida. Kuna kitu mimi nataka nikwambie kama onyo tu vile. Kitu ulichonifanyia siku ile sijakipenda kwa kweli dada yangu.
Kitu gani?
Yaani kitu ulichonifanyia ujui tu. Yaani umeniumiza sana tu.
Na nini bwana wewe vipi wewe kabila gani?
Hiyo ni onyo nakupa. Maana siku nyingine naongea kwa mdomo, siku nyingine nitaongea kwa vitendo. Sawa, kuna kitu nitakufanyia tu sawa katika maisha yako.
Kitu gani?
Ndio hivyo nimeshakwambia dada yangu.
Kitu gani cha kunitisha?
Umemaliza?
Kitu gani? Umemaliza nini?
Sina mengi ya kuongea.
Una haraka ya nini? Una haraka ya nini?
Sina haraka yote ile dada yangu, sawa?
Subiri kwanza. Unataka kwenda wapi? Na umeniambia sijui nakushukulia bwana wako. Haya ni nini? Shida, unataka kwenda wapi? Sinaongea na wewe, mbona unijibu? Umekuwa jini au unafikiri na kuogopa?
Sikiliza nikwambie, sijaja kukwambia kwa shari, sawa?
Nini?
Nimekuja kukuonya tu. Maana nitakachokufanyia nakuonea hata huruma.
Unamwonea nani huruma? Alo, au nitishi, sikuogopi, sikuogopi.
Salamu ewe malkia wangu.
Asante.
Malkia wangu, ama kweli leo nimejiandaa kama ipasavyo, na nimeshukuru kwa kuwa nimekukuta sehemu nzuri, hakuna watu, na tumai nitaongea vile ninavyojisikia mimi. Malkia wangu, nimejiandaa kama ipasavyo na nimeimarisha mwili wangu ili kwa mapambano kwa sababu yako.
Aya, sio kwamba ushujaa wako uje unioneshe hapa, na pia ushujaa wako nataka niuone siku ya mpambano.
Malkia wangu, hapo hakuna shida. Vitendo gani malkia? Ukiangalia hata mwili wangu unastahimili kupigana kwenye mapambano. Isitoshe pia najiamini, mimi ndo manga. Manga wa manga ndo mimi. Hata ukiangalia mwili wangu unatisha. Nani atanishinda pale?
So ongea kwa maneno, nataka ongea kwa vitendo siku ya mpambano, sawa?
Hamna shida malkia wangu, nitatimiza.
Haya.
Asante malkia wangu.
Haya.
Mwanangu, mzee mimi nakukubali sana. Na imani ya mashindano na unapita kweli. Mwanangu, mdogo mdogo tukaza buti. Ule demu ni wa kwako wala. Kwa hiyo bodi, lazima ule demu ni wa kwako. Jaza jaza tu mwanangu. Hicho kimwili mwanangu, yani pole pole.
Mdogo mdogo mwanangu. Pole pole tu. Mwanangu unaweza.
Ninaweza.
Mwanangu kwa ubodi. Unaweza mwanangu. Au si? Lazima demu umchukue mwanangu. Sawa? Ah, mwanangu hapo. Wewe umeweza. Umepita mwanangu, ule demu ni wako. Kwa njoo nikujaribishe.
Ila kakaenda kuchelewa mtoni kama anaenda kufanya nini huko?
Kwani ajaje?
Yaani mpaka hivi.
Mtoto anapenda maji kweli.
Ni balaa yake.
Mwanangu, unawaza nini kuhusu
Mama mchumba?
Eh.
Wewe subiria tu mamangu, mbona mchumba utamuona tu. Utamuona huko mpole tu mamangu, wala hata sijali kuhusu mchumba.
Dennis mwanangu. Yaani babako na babake na Mage walikuwa marafiki sana. Afu waliishi kama ndugu hivi. Ikashiria mpaka na mimi na mamake na Mage, yaani tuliishi kama mkubwa na mdogo. Kwa hiyo ningekuomba ufikirie mara mbili mbili kuhusu upendo huu. Yaani tuliishi vizuri sana. Nisingependa muishi kabisa na vurugu na familia hii. Maana ni familia ambayo tuliishi nayo vizuri sana. Yaani wivu ulikuwa mwingi sana.
Karibu mama.
Asante.
Ni mamake na Dennis.
Oh, mama. Bye. Asante, habari za hapa?
Shikamoo mama.
Marhaba, hujambo?
Jambo.
Karibuni. Haya, habari za hapa?
Ma.
Mamake. Habari za siku?
Basha ameenda wapi?
Ah, nafikiri atakuwa mtoni.
Basi pajui. Ni wapi?
Labda nikakupeleka.
Mama, tunaenda mtoni kwanza mara moja hapo.
Mama.
Haya.
Kweli mama? Huku.
Oh.
Safi, habari za siku? Unaendeleaje mwanzo rafiki yangu? Nisikie unaumwa rafiki yangu, ndo nimekuja kuona.
Sawa rafiki yangu, nimeshukuru kwa kuja kuniona. Ila mimi bado ni mgonjwa, lakini afadhali kidogo. Ila namshukuru Mungu, naendelea vizuri.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Rafiki yangu, unajua matatizo yangu.
Yaani tena macho ndio yalikuwa yameanza kuleta maumivu au?
Macho, mshtuko wa moyo, ila afadhali.
Basi pole rafiki yangu. Nikuja tu niona tu nije nikuone.
Yaani nashindwa kuelewa, yaani nashindwa kujua kabisa kama ni nini. Unaona? Pale nyumbani kuna kituko kilifanyika na kituko hicho yaani sijui kabisa nianze kusema wapi, sijui. Yaani mimi mwenyewe kama jengengea hivi akilini mwangu. Maana kuna siku fulani tulikuwa tuko nafikiri tulikuwa tukitoka nyumbani kwenu wapi kule? Hapana, ilikuwa nyumbani kwenu. Kuna sehemu tulikuwa tukitoka mimi na Tuni. Pindi tunarudi pale nyumbani, tukakuta mtoto wa mfalme yuko pale yule binti. Akawa sasa ananiambia kwamba eti yeye anataka kuniona mimi, nikamwambia kwamba eti hivi sina muda. Pili sasa tunaongeongea na mtoto wa mfalme, siku Tuni sasa ndo akaja na kukaa katikati yetu hivi, akatutenganisha mimi na mtoto wa mfalme.
Pale pale nyumbani.
Pale pale nyumbani Tuni akakaa hivi kabisa katikati yetu. Unaona? Mtoto wa mfalme kule, mimi huku nyuma. Afu wakawa wanajibizana kashfa ambayo yani wakawa wanatoleana maneno makali. Mimi sio nikajua usa Tuni, huyu mtoto wa mfalme mnajibizana naye. Hivi mwenyewe uoga ukaniingia ni yani nikasema mwanamke hamjui huyu. Hamjui. Yaani nikashindwa kuelewa kabisa. Alafu baada ya mtoto wa mfalme kwenda, nikawa namkaribia Tuni. Nikamwambia wewe Tuni, hujui kabisa wewe ni binti mfalme. Huyu ni binti mfalme hapa kijijini. Wewe umepata wapi huo ujasiri wa kujibizana na binti mfalme maneno kama hayo? Umepata wapi huo ujasiri? Mara ghafla tu akatamka, mimi nafanya yote kwa sababu nakupenda. Nafanya yote kwa sababu nakupenda. Yaani mimi mwenyewe nilishiwa.
Sikiza nikwambie Basha. Ndio. Alivyofika mtoto wa mfalme pale nyumbani na kuanza kukuambia maneno ya kimapenzi, basi jambo hilo lilimpelekea Tuni wivu ikamwingililia. Neno kupenda.
Hata wivu ndo aniambia hadharani. Kwa nini asiniti pembeni akaniambia? Ndo aniambia pale pale. Tulikuwa tuko pale, dada yuko pale. Yaani tuko pale.
Alikuwa ameshajijengea kitu kupenda kwako na akahisi kama vile anakupoteza wewe, na ndio maana aliyafanya hayo, kwa sababu kila mwanamke ana staili yake ya kupenda, na huenda alijisikia aibu kukuambia wewe au kukutamkia neno kupenda.
Ndo aniambie vile kabisa kwa yani kwa hali ambayo alivyoniambia, yani ile hali aliyokuwa nayo kipindi ameniambia vile. Yaani nashindwa kuelewa kama niambia ni utani au yupo serious.
Basha, wewe ushapendwa, yule mtoto ashakupenda. Kila mwanamke ana staili yake ya kupenda, na hizo ni dalili mojawapo ya yeye kukupenda wewe. Hebu jaribu na wewe kuangalia swala hilo, hebu jiongeze.
Sawa, nitajaribu kumuita. Nitajaribu kumuita.
Mtoto alikuwa anashindwa kukwambia yule mtoto anakupenda.
Yaani yeye ashanifanyia vituko vingi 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 tena sana. Yaani mimi mwenyewe sasa, kwani kama ananipenda kweli, kwani asiniiti na akaniambia hadi aongee pale mbele ya watu afu tena kwa hasira?
Sawa, hiyo inawezekana.
Ili tuongee vizuri, yani aniambie kwanza vizuri. Mimi kuna swala ambalo mimi sijaelewa vizuri. Na siku ile sijaelewa vizuri na sijajua kabisa unamaanisha nini na haijaniingia akilini mwangu. Sijui ulivyoongeaga siku ile uliongea upo serious au ni utani.
Kwa nipo serious. Ndio kwa maana siku ile niliamua kuongea mbele za watu kuwa nakupenda. Na mpaka sasa hivi nakupenda Basha. Nakupenda sana.
Tuni, unanipenda mimi?
Ndio, nakupenda sana Basha. Dada, mbona umekuwa mjeuri sana lakini? Yaani toka nilivyoanza kukwambia bado unaendelea tu. Unajiona sana ndio mjeuri eh? Action ya kwanza nimeshakufanyia, hujaridhika. Nitakachokufanyia sasa. Nafikiri hata ukifanya tena hicho kitu